Habari za wakati huu, mtazamaji wa Matukio Daima TV, karibu katika Matukio Habari. Karibu katika Matukio Daima Habari, lakini kwanza ni muktasari wake. Mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi amewataka wananchi wa Tungamalenga kuwa na uvumilivu wakati zoezi la uunganishaji wa umeme vijijini likiendelea, kwani zoezi hili ni la awamu. Na mkuu wa wilaya ya Kilolo Asia Abdalla amesema serikali ya awamu ya tano imedhamiria kuwatumikia wananchi katika kutekeleza ilani ya CCM ya 2015-2020 katika sekta mbalimbali, hasa ikiwemo sekta ya afya. Na katika michezo, wadau wa timu ya Lipuli wamewataka Wanairinga kuendelea na umoja wao kuichangia timu hiyo, kwani bado hawajaweza kusimama peke yao kutokana na kutokuwa na vyanzo vingine vya mapato. Habari kamili. Jina langu ni Harriet Mola. Tukianza Iringa, mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi amewataka wananchi wa Tungamalenga kuwa na uvumilivu wakati zoezi la uunganishaji wa umeme vijijini likiendelea, kwani zoezi hilo la awamu. Hapi amesema hayo leo alipokutana na wananchi hao katika ziara yake alipokuwa akitaka kujua utaratibu wa umeme utakamilika lini katika maeneo yao.
Sababu lazima waombe kazi, tuwaangalie wanaweza, ndio tunampa, tunawaambia peleka umeme. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, vuteni subira. Dr. Magufuli ameahidi kila kijiji, kila kitongoji kitawaka na bei ni 20,000 na Tungamalenga oye! Asanteni sana.
Na tukienda Kilolo, mkuu wa wilaya ya Kilolo Asia Abdalla amesema serikali ya awamu ya tano imedhamiria kuwatumikia wananchi katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi 2015-2020 hasa katika sekta mbalimbali ikiwemo ya afya. Asia Abdalla amesema hayo wakati akizungumzia ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Kilolo ambao umekuwa ni wa mfano wa kuigwa katika nchi nzima kutokana na ubora wake.
Yote haya ni matunda ya serikali ya awamu ya tano chini ya Daktari John Paul Magufuli. Na kama rais angeona kwamba hamna haja ya kutoa hela hii, hiyo hospitali isingekuwepo. Lakini kwa sababu anaguswa na kero za wananchi, aliona hiyo hospitali ni muhimu na ikafungua mlango wa ujenzi wa hospitali zingine zaidi ya 67 nchini. Kwa hiyo kama Kilolo, katika maendeleo tunao mambo mengi ya kuongelea juu ya shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na serikali yetu.
Na umoja wa vijana wa Iringa mjini UVCCM umesema chama chao hakina makundi yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa kuwa yanachangia kushinda kwa vyama vya upinzani katika jimbo la Iringa mjini. Haya yamesemwa na mwenyekiti wa UVCCM Iringa Salvatore Ngerera wakati akizungumza na vijana wa umoja huo.
Hatuna makundi Iringa mjini, kwa hiyo hatujajipanga kufuta makundi kwa sababu hatuna kundi lolote Iringa mjini. La pili, vijana tumejipanga vilivyo. Nimekupa sababu kubwa tatu ambazo zitafanya CCM ichaguliwe Iringa mjini. Tatu.
Na tukienda katika anga la kimichezo, mtazamaji wa Matukio Daima TV, nikukumbushe endelee kuwatazama wadau wetu ambao wanatuletea anga hili la kimichezo.
Wow, Iringa ni mji mzuri kweli kweli, ila ni wapi nitapata hoteli ya kitalii?
Ni Iringa Sunset Hotel, hoteli yenye hadhi ya kisasa kabisa na ya kitalii yenye ubora mzuri mkoani Iringa. Ukifika Sunset Hotel Iringa utapata vyumba mbalimbali na vyenye hadhi mbalimbali kama vile executive rooms, deluxe rooms na standard rooms. Pia kuna mgahawa wa chakula wa kisasa kabisa ambao utakuwezesha wewe mteja kupata vyakula vizuri na vitamu kuanzia kifungua kinywa mpaka chakula cha jioni. Ndani ya Sunset Hotel kuna baa mbili zenye ubora, bila kusahau wale wenye shughuli mbalimbali kama vile mikutano na semina na mengineyo. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0743359971 au 0742240555. Email yetu ni iringasunset@gmail.com au info@iringasunset.com na website ya kwetu ni www.iringasunset.com, na tutembelee katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook na Twitter kupitia jina moja la Iringa Sunset. Na tukianza Iringa, wadau wa timu ya Lipuli wamewataka Wanairinga kuendeleza umoja wao kuchangia timu hiyo, kwani bado haijaweza kusimama peke yake kutokana na kutokuwa na vyanzo vingine vya mapato. Wadau hao wametaka timu hiyo pia kuangalia uwezekano wa kuwepo na Wawekezaji ili kupunguza kadhia za mara kwa mara kwa timu hiyo kukwama njiani kutokana na kukosa fedha za kujikimu.
Inabidi tutembeze michango. Hii timu yetu ifike na jioni imalize pambano. Alafu mangine tutajua jinsi ya kuyatatua.
Tumekuwa tukiona Lipuli kila siku inatembeza bakuli, ndio inakwama, mara wachezaji kambini wamegoma, mara wanataka kuondoka, ni bakuli tu. Ni unafikiri mfumo huu utakwenda mpaka lini?
Huo mfumo utakuwa kutokana na timu yetu jinsi ilivyo. Kwa sababu timu yetu bado ina yumba yumba, bado haijawa na viongozi kamili.
Wewe ni shabiki wa timu ya Lipuli kindakindaki. Je, fikiria kuwa na mpango mwingine wa timu kuwekeza?
Kuwekeza, tunatafuta wawekezaji, akiwa tunatafuta wawekezaji si lazima wajitokeze na wenyewe. Wakitaka kujitokeza tutakaa nao, tutajadiliana, tukifika nao mwafaka wanaweza kuendelea timu yetu.
Na hapo jana katika uwanja wa Samora, Simba Queens imeibuka kidedea tena kwa kuichapa timu ya Panama FC kwa kutoka na mabao 10-0. Kabla ya kuhitimisha habari hizi, mtazamaji wa Matukio Daima TV, na kukumbusha tena zile habari tulizokuwa nazo siku ya leo. Mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi amewataka wananchi wa Tungamalenga kuwa na uvumilivu wakati zoezi la uunganishaji wa umeme vijijini likiendelea, kwani zoezi hili ni la awamu. Na mkuu wa wilaya ya Kilolo Asia Abdalla amesema serikali ya awamu ya 5 imedhamiria kuwatumikia wananchi katika kutekeleza ilani ya CCM ya 2015-2020 katika sekta mbalimbali, hasa ikiwemo sekta ya afya. Na katika michezo, wadau wa timu ya Lipuli wamewataka Wanairinga kuendelea na umoja wao kuichangia timu hiyo, kwani bado hawajaweza kusimama peke yao kutokana na kutokuwa na vyanzo vingine vya mapato. Habari kamili. Jina langu ni Harriet Mola.